Kila ifikapo tarehe 12 mwezi wa 8 tunaadhimisha siku ya vijana duniani, na leo nimefunga safari mpaka kwenye maadhimisho ya siku ya kimataifa ya vijana ulimwenguni. Kauli mbiu yetu mwaka huu ni ushiriki na ushirikishwaji wa vijana katika masuala ya kitaifa na kimataifa. Karibuni tujifunze vitu mbalimbali ndugu zangu.
Tumekusanyika hapa kwa ajili ya kuhitimisha maadhimisho ya siku ya vijana duniani. Kama tunavyofahamu, huwa kila mwaka inasherekewa tarehe kama ya leo, tarehe 12 mwezi wa 8. Kwa hiyo kwa Tanzania pia hatukupenda kukaa nyuma, tuliona pia ni muhimu tukakusanyika pamoja na NGO zingine mbalimbali, tukishirikiana pia na UN, Umoja wa Mataifa, tukasema tuungane pamoja basi tuandae shughuli fupi ambayo tukusanyike kwa pamoja, tujadili yale ambayo yanawahusu vijana, lakini pia tuweze kuendana na kauli mbiu ambayo tumeiweka kwamba inasema ushiriki wa vijana katika utekelezaji wa malengo ya dunia.
Na hiyo pia katibu mkuu au uweza katika siku ya adhimu tunaweza kuwasa pia vijana kuweza kutumia nafasi hii, fursa ya adhimu, kwa sababu wao pia watakiwa wapate elimu. Kwa ndio maana ukiangalia kama serikali yetu imeweza kujiwezesha sana katika sekta ya elimu, kuhakikisha vijana wanapata elimu ya bure katika ngazi tofauti tofauti, lakini kuhakikisha wanapata mikopo mbalimbali katika ngazi ya juu.
Siku zote wanawaambia vijana kwamba fursa hazina macho, sisi ndo tuna macho. Fursa zenyewe ziko tu kila sehemu. Namna ya kuzichangamkia ni kwamba ni wewe mwenyewe unaamua sasa kwamba ninataka kutoka hapa nilipo, kutoka ndani yako. Yaani ni jambo la mtu binafsi. Yaani nasema siku zote kuna mambo ya kufanya watu kadhaa na kuna jambo ambalo unatakiwa ufanye wewe kama wewe. Jambo la kuiona fursa na kuichangamkia ni jambo la wewe binafsi.
Wanawake waingie wengi kwenye kugombea. Kwa hiyo tumetoa elimu hiyo, inaendelea, tutamaliza mwezi Novemba. Kwa hiyo tumeweza kuhamasisha vijana wengi wajue umuhimu wa haki yao ya kimsingi ya kushiriki kwenye uongozi wa aina mbalimbali. Ambao hii programu yetu tumeweza kuhusisha mikoa mikubwa minne, ukiwepo Arusha, Dar es Salaam, Dodoma, lakini pia hatukusahau Mwanza. Kwa hiyo tumewapa elimu nzuri ya jinsi ya kuweza kujitambua, jinsi ya kupiga ya kuweza kutafuta hiyo haki yao ya msingi ya kuingia kwenye uongozi, lakini pia kuweza kufahamu maana ya uongozi wenye maadili, kwa sababu hatuhitaji tu kiongozi, lakini pia tunahitaji kiongozi mwenye maadili. Kwa hilo hatujaliacha nyuma kabisa. Na hata katika mijadala yetu ya leo pia tunaihamasishia pia vijana kujitokeza kwenye ngazi mbalimbali, kuanzia ngazi za taasisi wanazofanyia kazi, lakini pia ngazi kubwa za kitaifa.
Ndugu zangu wa Uswahilini, vijana wenzangu huko Mgundini, tuchangamkie fursa kama hizi jamani. Siku moja moja, sio kila siku kusutana tu. Tuje kwenye maadhimisho kama haya, tujifunze na sisi.